Katika miezi 8 ya kwanza, zaidi ya makampuni milioni 11.2 yamepokea marejesho ya bima ya ukosefu wa ajira na ruzuku kwa kiwango cha zaidi ya yuani bilioni 64.63, ambazo ni sawa na dola bilioni 9.07 za Kimarekani, kuhusu serikali ikiongeza juhudi za kudumisha ajira na kuunda mpya. Miongoni mwao makampuni milioni 7.21 kote nchini humo ambayo hayakupunguza mapato ya idadi ya wafanyakazi yalipokea jumla ya yuani bilioni 44 za bima kwa ukosefu wa ajira, huku zaidi ya nusu ya makampuni ya bima yakinufaika. Katika jiji la Wuxi, mkoa wa Jiangsu, mashariki mwa China, idara za serikali za mitaa zimefungua njia za maombi kwa makampuni na kuboresha mchakato wa maombi ili kuhakikisha kuwa idadi kubwa ya watu watafaidika na sera hizo. Mwaka huu China imeongeza sera za kupanua mpango wa bima ya ukosefu wa ajira ambapo makampuni yanaweza kuomba ruzuku ya mafunzo ya wakati mmoja kwa kukosa uwezo wa kuanza tena uzalishaji kutokana na janga la COVID-19 na ruzuku ya kufungua ajira kwa wahitimu wa vyuo ambao wameshindwa kupata kazi miaka 2 baada ya kuhitimu na vijana wasiokuwa na ajira. Katika jiji la Dongguan, mkoa wa Guangdong, kusini mwa China, kampuni ya vifaa vya kielektroniki ilipokea ruzuku ya mafunzo ya yuani milioni 1.26. Serikali ya China imetoa takriban yuani bilioni 20 kama ruzuku ya mafunzo kwa makampuni karibu milioni 4 katika kipindi cha miezi 4 iliyopita tangu kuanza kwa utekelezaji wa sera hiyo. Aidha, takriban makampuni 33,000 yamepata ruzuku ya kuzalisha ajira yenye jumla ya yuani milioni 110 huku wahitimu 103,000 wakinufaika.